Alipiga mbili. Kwa hiyo ndio Kibu Dennis Prosper. Mechi kama hizi ngumu lazima ataonesha tu makucha yake. Ameshazoea kufanya hivyo, ni mchezaji ambaye ana ubora na kiwango cha hali ya juu. Jana ameingia second half, ameonyesha uwezo mkubwa. Ni hazina yetu wana Simba kweli kweli, na ni jukumu letu wana Simba kumtunza na kuendelea kumtia moyo aendelee kuipambania Simba yetu. Ujumbe wangu wa mwisho kwa wana Simba ni kwamba mechi hii tunatakiwa kujaza Benjamin Mkapa. Yaani hiyo haina mjadala. Asitokee mtu akaidharau hii mechi ya kwamba tayari tumeshashinda bao 3. Hapana, twendeni kwa wingi Benjamin Mkapa, twende wote Benjamin Mkapa, twende tukaifurahie Simba yetu. Kwa muda mrefu tulikuwa tukipiga kelele tunataka Simba ya aina hii. Simba ya aina hii tumeshaipata. Kwa hiyo kila mwana Simba aje Benjamin Mkapa siku hii. Lakini twendeni kwa pamoja tukaipeleke Simba yetu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini twendeni kwa pamoja tukamuone meneja mkuu Dimitar Pantev. Wana Simba hatujawahi kumuona Dimitar Pantev macho kwa macho. Tangu amekuja hatujawahi kumuona zaidi ya kumuona kwenye picha tu. Sasa twendeni tukamkaribishe Pantev, tumkaribishe Benjamin Mkapa, tumkaribishe Tanzania, aje akutane na wanasimba wenye mahaba na mapenzi tika tika, aje ajionee timu ambayo ameichagua kuifanyia kazi. Kwa hiyo nitoe rai yangu, wanasimba, mechi hii tuichukulie kwa ukubwa wake. Kila mwanasimba aje Benjamin Mkapa siku ya tarehe 26. Alafu tunakwenda uwanjani tuna enjoy. Tunakwenda uwanjani huna wasiwasi wa maisha, unakwenda uwanjani una furaha, unakwenda uwanjani una raha, unakwenda uwanjani unajiamini, unajidai, sijui umeelewa. Hauendi. Mshe kutazama movie ya Escape from Sobibor. Vile watu wanavyopangwa mstari wanaingizwa kwenye tanuri la moto. Mmeona wanavyokuaga na wasiwasi. Sasa kuna watu wanakwenda kwenye mechi zao namna hiyo, wana wasiwasi wasiwasi. Sisi tunaenda uwanjani tunajitanua, tayari tuna mtaji mkubwa, lakini achilia mbali mtaji tu, una uhakika timu unayoenda kuiangalia ambayo ni Simba Sports inacheza mpira mkubwa. Sasa kwa nini usije uwanjani wewe? Kwa nini usije uwanjani wewe wana Simba? Unakaa, ukikaa nyumbani. Huyu bwana hapa ametoka Lushoto, amekuja kuiona Simba yake. Lushoto mnapajua nyinyi? Tanga yeye. Kuna milima vibaya mno. Ni mbali vibaya vibaya. Huyu bwana amekuja hapa kuja kuiunga. Sasa wewe mtu uko zako Dar es Salaam tu hapa umekaa umejivunia kwenye TV yako ya nchi 12, hauje kuiona Simba Benjamin Mkapa, unatuhujumu.
Shukrani sana.
Pengine kuna watu ambao
Wewe acha uroho. Kesho litunze swali lako, sawa?
la mwisho, semaji la mwisho,
Wana nafasi yao.
Azam TV wanasubiri pale.
kuna waliokuwa wanasema kwamba kocha hana vyeti, hana nafasi ya kusimama pale kwenye benchi la ufundi, unawaambia
Shukrani.
Vyeti hata mtoto mdogo wa siku moja ana cheti. Cheti hajawahi kuwa dili kwenye hii dunia.
Cha kuzaliwa.
Mpaka maiti ana cheti.
Cha kufa.
Sasa cheti kama dili. Ukifa anakwenda lita wanachukua cheti pale. Sasa nini cheti?
akili.
Akili kumkichwa.
Maarifa.
Shukrani sana Messi.
Vyeti vinauzwa.